Ebana fresh, mambo vipi? Mimi najulikana kama Brighton Thee PL. Kuna wengi ambao wameangalia story ya Moha ambayo tulifanya pale mtandaoni, yani YouTube. Tulifanya kitu inajulikana kama sanitizing na Moha akapatikana ana cheat manzi yake ambaye alikuwa pale nchi ya Qatar. Moha hakuadmit, lakini mwisho baadaye alifika akaadmit akasema ya kwamba alikuwa anamcheat. Nilipomfanyia kitu inayojulikana kama follow up, Moha ni kama alikuwa na stress na alikuwa depressed. Alishikwa na machungu zaidi ya kupindukia kana kwamba ikamfanya akaenda akajirusha kutoka ghorofa, yani kutoka 5th floor hadi ground floor. Leo nimefanya mahojiano ambayo si ya moja kwa moja, nikampigia kwa namna ya WhatsApp call ama WhatsApp video call, nikamwongelesha kutoka mwanzo hadi mwisho, tukapiga story naye. Akaniambia baada ya lile tukio ambalo lilifanyika, yani kujirusha kutoka ghorofani pale, alichukuliwa hospitalini baada yangu kumfikisha pale katika hospitali ndogo, yani zahanati. Akafanyiwa first aid pale na kisha baadaye ambulance ikaitwa. Ameniambia kwamba aliwekwa ICU mazee, mimi sikumfuata pale penye alikuwa amechukuliwa Kenyatta National Hospital, manake nilikuwa na uoga naweza fikishwa pale ndani, jambo mbaya labda limfanyikie ama kidogo age dunia, ningetiwa mbaroni. Sasa nikasema ya kwamba sitaenda pale na yeye. So amenieleza ya kwamba anayopitia machungu zaidi ya pale kwa kichwa ambayo alianguka na akapata some injuries, sijui niseme ni minor injuries ama ni major, lakini ukiangalia pale unaona kuna damu, na naambia upande wa kulia ndo anasikia uchungu zaidi. Ukiangalia pale nyuma yake kidogo unaona kama kuna crutches. Hizo ni za kumsaidia kwa kumsaidia kutembea juu aliumia mguu zaidi. Moha amesema ya kwamba alipofika leo kwake pale nyumbani amekuwa akiwa na stress zaidi, na akapata kwamba hakuna kitu ambacho kiko nyumbani kwake ambacho ni bibie, yani mpenzi wake Gauddy alikuwa amenunua pale. Alipata hakuna kitanda, meza wala kiti. So alimulika ya kwamba pale chini nikaona analala chini ya floor. Hana mattress, ako na pillow peke yake na kitambaa, yani bed sheet ndo amelala nayo pale chini. Ameeleza ya kwamba kwake ni Pipeline karibu na stage mpya. So kesho asubuhi mida ya saa 4 hivi nitafika pale niende nimtembelee, nione kama anaendelea vipi. Kuna ile bill ambayo ilifika pale hospitalini, aliniambia imefika 35,000. Nilimtumia hela ambazo nilikuwa nazo, hata kama zilikuwa kidogo, lakini zilimsaidia kidogo kusukuma ile bill mpaka akatoka. Ila ameniambia mamake aliuza ng'ombe wao pale nyumbani ndo akaongeza akatolewa hospitalini. Sijui kama tunaweza pata mhisani mwema mwenye anaweza taka kumpa jambo moja ama kumuongelesha kidogo. Namba yake pale nitaipin hapo kwa comment section. Mtu mwenye anaweza taka kumpigia simu labda kwa kumsaidia advice anaweza mreach kupitia hiyo namba, ama pia mwenye anaweza msaidia kumpa kapesa kadogo hivi maybe ya kununua machungwa kitu kama hiyo, inaweza msaidia zaidi. So unajua hasira ni hasara, hivyo ndivyo wahenga walivyosema. Lakini ishakuwa. Watu wengine walisema ya kwamba nilikosa zaidi ya kukosa, manake yani si kuongea kwa njia mufti zaidi kwa mtu ambaye ako depressed. Nimekubali nikasema ya kwamba wajua binadamu hakosi makosa na kurudia kosa ndilo kosa. So wakati mwingine nitakapofanya load couple test nitakuwa very keen ndo nijue vile kila kitu itaflow. Sijui nisemaje, lakini pia kama mko na mahusia, yani advice, mnaweza niandikia pale kwa comment section na nitazipitia zote nione itakuwaje. So kwa wale ambao wanaweza taka kutakia Moha mazuri, labda kumuombea, wanaweza muombea kupitia namba yake, ama pia wanaweza omba kupitia njia ya simu, kupitia Hiyo namba yake. Sijui kama nimechanganyikiwa, lakini pia mimi kuna stress. Manake Moha bado hajapona. Wajua kuumia kichwa ni tabu na inaweza leta impact kubwa. Lakini tumtakie mazuri. Hii ni ile yani watu wengi wameuliza ya kwamba Moha anaendeleaje, Moha anaendeleaje. Ikabidi nimemfanyia kitu kinajulikana kama video call ya WhatsApp. Ndio hii sasa nimemfanyia. Moha ako fiti, hakuaga dunia. Mungu alimsaidia. So kesho nikifika pale kwake nitamfanyia video ambayo nitamhoji kutoka mwanzo hadi mwisho, tujue vipi hali yake. Keep on subscribing to my channel at Brighton Thee PL. Na mwenye ako na advice msisahau kunipa. Thank you so much for watching.